Tafadhali.
Machozi yakitiririka, Esther Wanjiku Mwangi, mzaliwa wa eneo la Matuu, kaunti ya Machakos, anasimulia safari yake ya ujane baada ya mumewe kufariki na kuachwa na watoto.
Kwa majina ni Esther Wanjiku Mwangi. Mimi sahii ni mjane wa miaka 7. Nilipata kuolewa, nimezaliwa Matuu Yatta, nikaoleka kule Kitui.
Kulingana na Esther, aliolewa kama mwanamke wa pili, lakini kwa bahati mbaya mumewe na mke mwenza wakafariki na kujitwika majukumu ya kuwalea watoto wake na wale wa mke mwenza.
Nikiwa mahali pale niliolewa kwa ndoa ilikuwa na mama, alikuwa na watoto watatu wasichana, na mimi wakati niliolewa pale nikapata vijana watatu.
Esther anasema safari hiyo ya miaka 7 tangu mumewe alipotamatisha safari yake ya ulimwenguni imekuwa na changamoto si haba, kwani watoto wa mke mwenza pamoja na wanajamii wake walimdharau na kumtenga.
Kila kitu ikachukuliwa. Hapa nikapata kila kitu imeuzwa ya bwanangu, nilipata tu mattress na manguo zake ndio nilichukua nikapeleka nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa na challenge juu wale watoto walikuja wakanitenga, wale wasichana. Nikakaa na wale watoto wangu, ndugu yake watoto wao hakuna mtu anashughulika na mimi, lakini nikavumilia.
Esther alilazimika kusafiri hadi nchini Saudia kufanya kazi angalau kuwasomesha watoto hao, lakini baada ya kurejea alipata mali yake pamoja na ardhi imenyakuliwa, jambo lililompelekea Esther kuondoka kuishi jijini Nairobi na watoto wake.
Nimelea watoto saa hiyo, first born ako college second year. Juu pale Saudia nilifanikiwa nikapata pesa kidogo, nikakuja nikanunua room mbili, silipi nyumba hapa kwa viwandani. Ikakuwa nyumba moja nalipa rent, hiyo ingine nalipa school fees. Second born ako form 2, the third born ako class 6. Nimepitia challenge ya kuambiwa wewe ndio uliua hiyo familia.
Wanajamii wa ukoo wake wamekuwa wakimtesa kwani wanadai ardhi aliyoachiwa waliinunua kutoka kwa marehemu mumewe wakati alipokuwa hai kupitia M-Pesa.
Tena shamba zikakuwa tena ziko na madeni. Kuna wenye wanasema waliuziwa shamba. Hata sasa hivi kuna kesi nimeweka pending, wanasema alikuwa anatumia bwanangu pesa kupitia M-Pesa, lakini nikawaambia wakoje kwanza nimalize kusomesha watoto ndio niweze kudeal na kesi. Lakini mimi natoka hapa naenda nyumbani. Hawa wasichana saa hii baadaye vile wamegrow wamerudi mzuri, wananiambia mama, hatukuwa tunajua tuliongozwa na anko yetu, ndio sababu tulikutenga.
Esther akiwahimiza wanawake wajane, alisema amekuwa akimtumainia Mungu kwa kila jambo na ameweza kuwasomesha watoto wake, vikundi vya kuchanga pesa vya wanawake wajane vikiwa msingi wa mapato yake.
Mimi nashukuru Mungu, naona Mungu amenitetea. So wajane wenzangu, tuvumilie na tusimame kwa Mungu. Mungu ndiye mtetezi wangu. Juu nimeona mafanikio, sikuwa najua watoto wangu watasoma. Kupitia mkutano kama hizi zimekuwa zikinitia moyo, tunashare maneno, inanisimamisha.
Askofu Mary Nzioki wa kanisa la Africa Brotherhood jimbo la Nairobi akiwahimiza wanawake wajane kuwa na uvumilivu, imani na kuzidi kuomba ili waweze kuona mabadiliko makubwa katika safari ya ujane.
Don't fear. Face this life as a widow. Face it with bravery, with courage. Face it. Kwa sababu ni title mpya Mungu amekupatia. Ambia Mungu, thank you God for giving me another title, but give me the strength. Face it squarely. Don't fear, don't be afraid. Because the Lord God Almighty anasema, that time when your husband is not there, he is going to be there. And God never lies.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Jamii.